Ilikuwa tarehe 18 ya mwezi wa 6 2019. Nilikuwa nasoma tuition. Sasa huyo mwalimu wangu wa tuition, hiyo siku mtoto wake alikuwa ameibiwa daftari. Sasa hilo daftari alikuwa kumbe analo jirani yangu, sijajua alikuwa na maana gani, kama kuliiba au vipi. Alichofanya yule jirani yangu akaleka kwa pembeni katikati yangu na yake, mimi sina hili wala lile, nikaa tu najua tu labda lile daftari la kwake yeye. Basi mwalimu alipofika pale kwetu akalisoma, akainama, akaangalia lile daftari. Alivyoliona lile daftari akabidi atuulize, maanake lipo katikati kati ya mimi na mwenzangu, akatusimamisha akatuuliza. Kutuuliza mimi nikasema mimi sijaiba, na yule mwenzangu akasema naye hajaiba. Uamuzi aliotoa mwalimu wangu, huyo mwalimu akaamua kutuchapa fimbo tatu tatu. Mimi akanichapa fimbo, mwenzangu akamchapa fimbo tatu, akaja kwangu mimi naye kunichapa. Ile fimbo ya kwanza kabisa sijui kilitokea nini. Yaani ile fimbo nilikuwa naisikia inanipiga mkononi, lakini maumivu nimekuja kuyasikia jichoni. Yaani kama vile mtu kanipiga direct jichoni. Lakini yani nimeiona kabisa ile fimbo inatoka kabisa katika mkono wangu. Sema sijui kilitokea kitu gani cha maajabu, ile fimbo maumivu nikasikia jichoni, nikaanza kupiga kelele. Sasa mwalimu akawa hajui, akawa anajua tu labda yale maumivu, yani ninavyolia vile labda ni maumivu tu ya fimbo, yani maumivu tu ya fimbo. Na ilikuwa karibia na mida ya kuondoka. Sasa nikaa naongeza kilio zaidi mpaka mwalimu ikabidi aje aniulize nini tatizo. Nikamweleza kwamba amenipiga fimbo ya jicho, mwalimu akashangaa. Cha msingi akanichukua, akanifanyia huduma kwanza pale pale kwake, akamaliza akanipeleka nyumbani, ikabidi anipelekee, maanake nilimwambia sioni, naona jicho moja tu, akabidi anipeleke nyumbani. Aliponipeleka nyumbani wakafanya mpango wa kunipeleka hospitali moja kwa moja, nikaenda Temeke. Nilipoenda Temeke wakasema hawawezi, nikapata transfer ya kwenda Muhimbili, nikaenda Muhimbili, wakaja wakanishughulikia nini, nikatumia dawa, nikalazwa pale ndani ya siku 7 katika wodi ya Haji. Nilivyolazwa nikatumia tumia dawa ndani ya siku 7, nikaa nahisi yale maumivu yamepona kabisa, nikaruhusiwa kurudi nyumbani, ila wakasema nitafanyia operation, nitapewa kwanza tarehe za kliniki na nitafanyia operation, lakini nitafanyia operation pindi tu jicho litakavyoota mtoto wa jicho. Kaja nikarudi nyumbani, nikakaa, nikawa naenda miaka katikati hapo katika 2010, 2011 nikaanza kliniki katika hospitali nyingine. Sikuenda tena kule Muhimbili, nilikuwa naenda kule Muhimbili, ila baadaye nikabadilisha hospitali, nikapelekwa CCBRT, naenda kule nafanyiwa check up, narudi, naenda nafanyiwa check up, narudi. Ikaenda mpaka 2012 jicho likawa limeshaota mtoto. Lilivyoota mtoto nikaandikiwa tarehe ya upasuaji pale tarehe 28 tena mwezi wa 11 2012 nikafanyiwa operation. Lakini nilipofanyiwa operation pale wakatoa ushauri ni kwamba yani sitaona kwa miaka ya karibuni, yani nitatumia siku nyingi au nitatumia miaka mingi mpaka jicho lirudi kuwa sawa. Wakawa wananiandikia na tarehe za kwenda pale. Kweli jicho likarudi, nikawa naona herufi kubwa, nasoma herufi kubwa, lakini zilizokuwa karibu mbali sioni. Pale hospitali cha kunisaidia wakawa wananisaidia, manake nilikuwa hata nikikaa juani hivi ilikuwa inaniwia shida. Pale hospitali cha nikaandikiwa miwani, nikawa tu natumia miwani, yani tu shoti ya kupunguza tu mwanga basi. Nikawa natumia miwani, nimetumia miwani, na kipindi hicho nilikuwa tena nasoma, niko sekondari. Kaenda mpaka miaka katikati tena wakawa wameshaniambia tena basi, yani niwe tu nalifanyia tu mazoezi mimi mwenyewe. Sasa jicho likaendaenda likarudia tena, yani likawa limeingia kiza tena katika miaka ya 2017, 2018 likawa limeingia kiza tena. Nikarudi tena hospitali, wakawa wananiandikia tu dawa na kunipa moyo tu, nitakuja nitaona. Kufika 2019 nikawa nasikia tena maumivu katika jicho, maumivu makali, yani kama yale niliyotoka nayo mwanzo. Ikanibidi nirudi hospitali tena pale pale CCBRT. Wakaniambia kwamba kipindi kile chote nilichokuwa nafanya matibabu pale walisahau kunipima pressure ya macho, walikuwa wamejisahau. Wakaniambia jicho langu limepata pressure ya macho, kwa hiyo kuona tena itakuwa ngumu. Nikaanza kutumia dozi ya pressure, dawa za pressure ya macho. Basi nikatumia, nikaona kasikia kuna hospitali nyingine ipo Kibaha hapo, kwa jina nimesahau. Nikaenda katika hiyo hospitali na hapo wakaja Wakaangalia wakasema basi, yani imeshashindikana tena, sitakuja kuona katika maisha yangu yote, nitakuwa tunatumia jicho moja. Lakini wakaniandikia tu yani niendelee tu kutumia dawa za pressure kama kawaida, maana yake pressure macho inakuwa ina correction tena. Basi imekuwa inaniwia vigumu sana katika maisha yangu mpaka sasa hivi nimekuwa tu mtu wa kuona jicho moja. Ni maumivu ambayo sitakuja kuyasahau katika maisha, sitakuja kuyasahau.
Hakutaka nimtaje jina lake, lakini ni dada mwenye maumivu sana. Ukimtazama hivi hutajua kama haoni jicho moja.
Ndio, ndio.
Aliniambia yule mwalimu amemsamehe. Anaweza akahisi yule mwalimu alimchapa fimbo ndio chanzo cha yeye kutokuona. Unaona eh?
Ndio.
Sasa mama yetu Deborah Kaisi ambaye ni mhamasishaji huyu hapa anataka kuzungumza na huyu dada, lakini na watu wote ambao wamewahi kuumizwa kwenye maisha yao na maumivu ambayo hawawezi kuyasahau.
Ndio. Ndio.
Kuna neno kutoka kwa mama yetu Deborah Kaisi.
Ninaitwa Madam Deborah Kaisi, mama mwalimu wa ndoa na mahusiano na mwelimisha rika. Ninataka kusema hivi kwa habari yako binti yangu. Wakati moyo unapokuwa umepata maumivu ya jambo fulani, hasa ambalo unajua sijahusika ama sijafanya, moyo hubeba taarifa zake ama maumivu yako yapeleka katika ufahamu, pia yapeleka kichwani, pia katika ufahamu, na inapofika huko pia inaweza ikatengeneza kitu kingine ambacho kikawa sumu kubwa. Lakini pia mfumo mzima wa mwanadamu umetengenezwa katika hali ya amani, na hivi chochote kinachoingia ndani na kusababisha ukosekanaji wa amani kitajenga kidonda, na kile kidonda ndani ya moyo kitatoa maumivu, ndio kinaitwa uchungu. Uchungu na uchungu ambao umetengenezwa na jeraha ndani ya moyo. Uchungu unaweza ukakana ukampoteza mtu maisha kabisa. Unaweza ukapoteza kabisa, ukapoteza kabisa katika ulimwengu huu tunaoishi leo, ukapotea na jina lako likasaulika. Mimi niseme kwako binti yangu, sasa wewe jinsi ulivyo, si umepoteza jicho, lakini kuna jicho linaona, kuna mikono, kuna ufahamu, una akili. Ninaamini maisha yanaweza yakaendelea. Yaani nataka niseme pokea sura hii ya kujikubali. Unapojikubali unatengeneza maisha mengine kuanza. Yaani jikubali, tukio limetokea na hakuna kama madaktari wamesema haiwezekani kuponyeka, haiwezekani, bado unavyo viungo vya kukufanya wewe kuwa mtu mmoja mashuhuri hapa duniani, kuwa mtu mmoja mwenye kutimiza malengo. Maono ulionayo ndani yako hata sasa yanaweza yakatimia. Nini? Pokea kujisamehe ndani yako. Yaani jisamehe, alafu ukishajisamehe kitakachotokea katika uumbaji wa ufahamu wako na moyo wako, kutakuja na hali fulani ya kimungu itakayokufanya uyasahau yaliyopita, uyatafakari yaliyopo mbele yako. Ile vision uliopo ndani, ulitaka kuwa nani binti yangu? Ulitaka kuwa nani katika dunia hii? Na inawezekana ukasema kwamba kuna mwanaume gani anaweza kanioa mtu ambaye jicho moja sioni. Nataka nikwambie kila baraka zilizokusudiwa kuwa kwako katika maisha yako hazitakwenda kwenye mti, zitakuja kwako.
Tatizo kubwa letu ni mtazamo, mindset.
Niliswitch akili yangu na kuwekeza kwenye ndoto yangu.
The world is changing. Tusipobadilika we are going to perish.
Super Breakfast Switch.
Kwa wote walioumizwa na wanaopitia kumbukumbu mbaya za maumivu.
Sababu nyuma hapa tulikuwa tuliwahi kuzungumza kwamba ni mbaya sana kuendelea kuishi au kuendelea kuiruhusu historia iendelee kukuhukumu. Yaani kila kunapokucha kuna, yani ni siku mpya na lolote lile linaweza likakubalika kufanyika. Kwa hiyo usikubali cha jana ukasogea nacho leo, ukasogea nacho kesho kutwa.
Now.
Yaani wewe hautakuwa mtu wa tofauti na utashindwa kufanya vitu vingi. Umemsikia dada yetu nani hapo amezungumza vizuri sana kuhusiana na namna ambavyo yule Deborah Kaisi anavyozungumza kuhusiana na namna ambavyo binti anaumizwa na historia.
Deborah Kaisi.
Ikishatokea, lakini unaweza ukaendelea kufanya makubwa zaidi ukiwa, yani issue ni kujikubali.
Kujua kwamba ishatokea.
Yeah. Yani maisha yanaendelea. Yani kama kuna kucha huko mzima na hauna mguu, Things should move on. Yani hakuna option. Hakuna.